Hizo complaints nyingi na hamteki action. Kama kuna message nimekuforwardia wewe kamishna jenerali ulioondoka, kaa tu, inawezekana zinazidi 20 30. Nasema uongo? Zingine namforwardia saa 8 za usiku, zingine saa 9, zingine saa 10, kwa sababu watu wengine wanapo complain namforwardia. Na jamaa huyu ni kama diplomat, anasema nimepokea mheshimiwa. Ukifuatilia hakuna matokeo. Ndio ukweli. Mimi huwa sisahau, ndio dhambi nilionayo. Haiwezekani mkurugenzi wako hiji kamishna wa kukadiria hiji wa kuestimate nini, anatoa estimate za kijinga kwa wafanyabiashara kuwa frustrate, na wewe upo tu umemwangalia wakati you have the fire, the power to hire and fire, unashindwa kuitumia. Unaona kabisa collections ya ndani, kodi ya ndani inashuka, labda huyu uliyemweka kidogo imepanda panda kidogo, halafu no action. Unaona kabisa kuna wafanyabiashara wanapakia mizigo wanaiandika ni in transit, kwamba inaenda mpaka Tunduma, inaenda nchi jirani. Wanafika Tunduma wanagongewa mihuri, wanarudi kuja kuishusha humu, wakati barabara yote TRA ipo, umeshindwa hata kuintercept. Lori limepakia bidhaa linasema zinaenda nchi jirani, linatembea kilomita 1300. Wanachukua zile document wanakwenda kugonga mpakani, halafu wanarudi. Sasa TRA mlitakiwa mjiulize, kama gharama huyu ameamua kuisafirisha mpaka huko Tunduma na kuirudisha, halafu amehonga kule za kugonga muhuri, hizo zote zingejumlishwa akateremsha mizigo yake hapa, si mungesave na huyo mungemsaidia kutumia mafuta yake vizuri? Lakini TRA mpo mnashikilia vifaa. Kuna mmoja alikuwa anakuja ana vifaa vyake vya kuja kuchimba dhahabu, vifaa vile vimekaa zaidi ya mwaka mzima. Alikuwa anadaiwa hijui milioni 1 hijui ngapi, akawa ameongezewa nyingi tu. Badala ya kuangalia huyu atakapokuja kuwekeza hiki ata create employment na serikali itapata revenue kutoka kwenye dhahabu. Utafikiri watu wa TRA wote hawakusoma. Sasa ndio maana nikasema kwa kweli siwezi. Na walipokusema siku ile ninakuuliza wala hujui, unamwangalia mtu wa nyuma yako, utawaangalia lini? Utawakuta hawapo, nafuu toke na wewe hapo hapo. Kwa hiyo tumekupeleka huko ukajaribu urasi, ukiusimamia vibaya na kule nako tunakutoa. Sifichi ndugu zangu, tukifichana kama ni aibu ya kuficha mimi sina.